Nini bwana? Hao watu wanapewa timu rahisi rahisi bwana. Timu kama Bournemouth bwana. Tunajua sasa ni timu yenye unajua mnakalia, mna win, mnaanza kupiga mayoyo, mafans mnasema nini? Lakini kitu najua bwana, Man U sasa sisi ni kuwin. Next tuna win Leeds, tunainyorosha. Hatuwezi bwana Carrick ball bwana, tunajua hii kikombe haraka hatutabeba, lakini tuko juu. Tunajua tuko namba 3 na tunamaliza hivyo. Na hatuwezi combine Arsenal. Tunajua mko namba 1, but tunajua mambo yanakuja next hatujui. Man City ndio hiyo Carabao ishawanyoa. Tunajua next pia EPL itakuwa tu mauano. Anyway, hata mbebi kwanza. Hiyo ndio naweza waambia mtabeba hii. Bwana, watu wangu wa Arsenal bwana, eh? Nyinyi inafikanga tu final ndio hiyo mmeshanyoroshwa. Ikifika final ndio mshanyorosha. Semi final mnakuanga sawa. Kila kitu inakuanga sawa. But final mnakuwa mnashikilia. Ndio hiyo Carabao mlikuwa mmeshikilia. Tulikuwa tunajua tu nyinyi mmechukua. Mnachukua ngapi? Tatu. Tulikuwa tumejua, mnajua, tulikuwa tumeshajua Carabao mmechukua, EPL mmechukua hizo zote, lakini wapi? Ndio hiyo Carabao ikafika final mmenyoroshwa. Man City, nataka niwaambie hivi, EPL pia chukua. EPL chukua. Hata kama wako na point mingi mbele, lakini tunajua mtachukua. Hawa Arsenal bwana wanatusumbua tu kichwa bwana. Hawa ni wa kushikilia. Anyway, hawa wanatushikilia tu hawa. Wanashikilia tu na ifika mwisho wananyoroshwa. Wananyoroshwa tu. Hakuna kitu wanabeba hawa. Hakuna bwana. Bwana, nataka niulize watu wangu wa Chelsea. Shida ni nini? Hapo nyuma ilikuwanga Manchester tuna win, Chelsea mna win. Manchester tukiwin, Chelsea mna win. Tukidraw the same same. Saa hii mnasema Manchester tuko namba 3, mko chini. Hatuelewi shida ni nini? Hatuelewi shida ni nini? Mlikuwa tumewashikilia lakini mlianza kuongea vibaya. Mkaanza kuongelea Manchester, oh Carrick sijui nini. Ona saa hii kila game ni kunyoroshwa. Mnanyoroshwa na timu zingine ndogo ndogo. Timu mbaya mbaya kama Everton. Everton timu ya kukunyorosha. Chelsea nataka niwaulize hivi, nataka niwaambie hivi kwanza. Kwa EPL nyinyi hata kwanza hamyuko. Carabao ndio hiyo mmetolewa. Na hizo ndio vitu sisi tulikuwa tumeacha. Kitu kama Carabao Man U tulikuwa tumetoka, tulikuwa tumewacha. Tulikuwa tunajua Chelsea mnachukua, kumbe mmeacha, Man City inachukua. Anyway, Chelsea bye bye.